Kwa sababu Mungu ni Alfa na Omega. Akisema ndiyo, hapana awezaye kusema hapana. Wewe acha Mungu atende mwenyewe. Mungu ukianza na Mungu, acha Mungu amalize na wewe katika jina la Yesu. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Ndio maana majibu mengine watu tunawaambia watu, leta yale makomboli yote uliopewa, manini yale matakataka, leta, piga moto. Ukipiga moto unashangaa utukufu unaanza kuonekana. Sasa watu wengine, kabla sianza kukuombeeni hapa, nataka nikueleze watu wengine kwa nini inawezekana ukawa unaombewa lakini upate majibu. Unajua MUNGU hufurahi pamoja na kweli. Hebu sema MUNGU hufurahi pamoja na kweli.
MUNGU hufurahi pamoja na
Sasa kuna watu wengine ambao namuombea lakini ana vitu vyake hajaviachaga, vipo. Wengine unakuta ameshonea vijiti, dawa za vijiti hizo nazo ni hirizi. Mwingine ameshonea kwenye nguo ya ndani, mwingine ameshona ni kamba kabisa, nani atakuja kupeleke chuma kuvua kuangalia tu umevalia nini? Kwa sababu mwingine wanaogopa, hata mwingine akiwa na wanawake akitaka kwenda anavua kale kadawa, akirudi ndo anavaa. Sasa yale yote ni machukizo. Hebu sema machukizo.
Machukizo.
Yanamkasirisha Mungu asiachilie nini? Muujiza wake kuja kwako. Kwa hiyo watu wengine wanakuwa wanasema, yaani mimi nimeenda pale nimeombewa, matunguli yako umeacha yote. Vile vibuyu vile, vibuyu vile. Una uhakika yale madawa ambayo uliendaga kwa mganga kabla hujaokoka kama hujaja kwenye maombi, umeyateketeza yote? Una uhakika? Kama yapo, yale ni machukizo, yanazuia Mungu asionekane kwako. Haleluya, haleluya.
Amina.
Saa nyingine hata maongezi tu haya, wewe unamtegemea Mungu. Kwa mfano, unasema jamani, mimi naanza kwenda kwenye maombi, Mungu anisaidie. Kesho unakaa na mtu unajua ya maombi ni sawa, lakini unajua na waganga nao. Mungu yani hata neno tu, Biblia inasema umetegwa, umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Ukianza kusema hata mwenyewe kunungunika, ukaanza kunungunika, yani mimi nimeombewa we, sijui nijaribuka na waganga, mimi mbona hata kwenye maombi sioni. Mungu anakasirika. Pengine hujasema nje, ila mawazo yako ndani unawaza hivyo, Mungu anakasirika. Sasa matokeo yanakuwa mabaya. Ukienda kwa mganga ambaye Mungu amesema anawatia wazimu, katika hiyo Isaya 44:25, kila mtu ukienda usome mwenyewe vizuri, umetulia uone. Mungu anasema mimi Mungu ndiye nawatia waganga wazimu. Sasa uende utulie, alafu uone kama wewe Mungu amesema anawatia wale watu wazimu, alafu uende kwa watu ambao Mungu amewatia wazimu, maana yake wewe unashindana na Mungu. Kama unashindana na Mungu, maana yake Mungu atageuka, atakuwa anakupiga. Ukichukua vitu vya wale watu ukija kutumia, unapigwa, hutaona upenyo kwenye maisha yako.